Kwanza Silver Strikers ni moja ya timu ambazo ni timu shindani. Kwa miaka hivi karibuni ni timu ambayo inaweza kukupa mechi pindi unapokutana nao. Ukizungumzia timu ambayo inaweza kukupatia mechi maana yake nini? Kwanza ni timu ambayo tukiangalia ni mabingwa wa msimu uliomalizika wa ligi kuu ya Malawi, mbele ya magwiji kama Nyasa Big Bullets. Kwa miaka mingi hivi karibuni Nyasa Big Bullets amekuwa ni kama ndo amekamata ile ligi ya Malawi. Sasa kwa hivi karibuni inaonekana tayari Silver Strikers wamekuja kupindua hili soka na kuonesha nini ambacho wanaweza kukifanya kwenye michuano hii Malawi. Silver Strikers ni timu ambayo ina uwanja wake Silver Stadium ambao unakadiriwa kubeba mashabiki 18,000 mpaka mashabiki 20,000, lakini watatumia uwanja ambao ni Bingu National Stadium, uwanja wa taifa wa Bingu. Huu Bingu ni uwanja ambao umetokana na jina la rais wa zamani wa Malawi Bingu wa Mutharika. Ni uwanja ambao unabeba mashabiki takriban 41,000 mpaka 45,000. Kwa hiyo tunatarajia watakuwa na full support kutoka kwa watu wa Malawi katika huo mchezo. Ukiangalia Silver Strikers msimu uliomalizika wamekuwa mabingwa, lakini msimu huu tayari wanaonesha wanania pia kuwa mabingwa japo wapo nafasi ya tatu nyuma ya Nyasa Big Bullet. Michezo yake 14, alama 36. Sasa ukiangalia namna ambavyo trend yao imekuwa, tayari wameshacheza michezo 16. I mean 18. Katika michezo yao 18, michezo 10 wamepata ushindi. Katika michezo 10 ambayo wamepata ushindi, ukiangalia michezo 10 ushindi, michezo 6 sare, michezo miwili wamepoteza. Kama ni timu ya aina gani? Kwa sababu katika hii michezo ambayo imecheza wamepata ushindi wa asilimia 53.57 katika michezo yao 16 ambayo wameshacheza. Wamefunga magoli 28, wameruhusu magoli 13, sawa na goal difference ya goli 15. Ni timu ambayo msimu huu inaonekana kwamba inahitaji kufanya jambo. Ukilinganisha miaka ya hivi karibuni wamekuwa hawana mwendelezo mzuri. Malawi wamekuwa hawana timu ambazo zinatoa changamoto kubwa katika hii michuano, lakini yani wamekuwa na timu ambazo zinatoa tu changamoto ya kawaida katika hii michuano, lakini zimekuwa hazifiki mbali katika mashindano. Kwa Silver Strikers sio timu ya kubeza, ni timu nzuri. Ukiangalia goalkeeper wao msimu uliomalizika George Chikoka amemaliza kama goalkeeper bora wa msimu, amemaliza kama MVP wa msimu wao. Ukiangalia mchezaji kama McDonald Lamek, mchezaji ambaye alifunga goli la ushindi katika mchezo wa kuwatawaza kama mabingwa rasmi. Wana mchezaji mwingine kama Uchizi Vunga ambaye amemaliza kama kiungo bora wa msimu uliomalizika wa ligi kuu ya Malawi. Nadhani wanne hao ndo wachezaji ambao tunaweza kusema kwamba ni wachezaji wa kuchungwa zaidi katika kikosi cha Silver Strikers. Mfumo wa kiuchezaji wanacheza 4-3-3, lakini sometimes wanabadilika kutoka kwenye 4-4-2-3-1. Kwa hiyo ni vile vile kama ambavyo Yanga wanakuwa wanafanya wanacheza. Tunatarajia katika mchezo dhidi ya Yanga hawezi kucheza kama vile wanacheza na timu ambayo wako nayo size moja. Ukilinganishwa timu ya Yanga ni timu ambayo imewaacha mbali kiuchumi, kilevel ya wachezaji, lakini pia kwa maandalizi na budget ya timu ambazo namna ambavyo timu zinajiandaa.